Lile agano langu na Mungu katika huduma hii kwamba kuna kitu Bwana amenionyesha na amenionya na amenifundisha. Kule kwenye dini nilikotoka au kwenye dhehebu kule kabla sijaitwa nilikotoka, tulikuwa tunashangilia sana watu kutangaza waliojitenga. Tunasema wacha tutaona, tutaona, tutaona. Alafu akitangaza mtu jina lake pale, alafu tunashangilia, tunaguna tukiwa kanisani. Ataona, sasa ataona. Sasa mimi wakati ninapata wito huu, niliambiwa mambo ya kuyaangalia sana, kuyaondoa mambo yale yanayodhoofisha kanisa, sio yanayodhoofisha kanisa kimwili, kiroho. Sasa sehemu mojawapo ya matangazo mabaya madhabahuni yanadhoofisha roho, yanadhoofisha kanisa. Kwa ni kwa sababu hiyo hawa watu wote niliopewa kwa kuongoza, akiwa katika namna ya ukengeufu, tunaonana chemba, tutaonana chemba, tutasemana huko, tutaongea huko kirefu na kifupi, lakini kamwe sitangazi hapa madhabahuni eti natangaza fulani bibi fulani amejitenga kwa sababu moja mbili tatu. Hiyo ni sanamu naleta madhabahuni, ninaleta mimi tangazo la Injili. Tangazo la Injili ninaleta kutangaza toba ya mtu. Madhabahuni ni kutangaza wokovu, toba, heshima ya Mungu. Kwa hiyo hawa vijana wakati natangaza heshima ya Mungu ya Injili, na iaibisha sasa dhambi kwa kuitaja. Hawa Anton Makasi alitenda dhambi ya kwenda kumuoa Elizabeth, wakashawishiana kuingia kwenye uzinzi. Kwa hiyo hawakufuata utaratibu wa kanisa, kwa wakajifuatia utaratibu wa kwao, wakakubaliana huko, wakaoana. Walipooana waliendelea huko. Sasa walipokuwa wamepewa ushauri baada ya anguko lao kwamba waangalie wasije wakafa, waangalie wasije wakafa, wakifa ni hasara kwao, waangalie wawe hai. Kwa hiyo maana yake waweze kuwa na ibada ya kumtafuta Mungu na kuweza kujutia dhambi yao. Jamani, haleluya! Lakini bahati nzuri wamekaa huko mpaka wamebarikiwa, wamepata watoto. Sasa leo wamefikia wakasema, Baba, tumechoka kukaa ugenini, tunarudi nyumbani, tunarudi kwa Baba, tunaomba tupe maelekezo ili tuweze kufika nyumbani, njia tumeisahau. Nikamwambia inawezekana, piteni hapa.
Rudi, rudi nyumbani, rudi, rudi kwa Mungu, rudi, rudi nyumbani, rudi, rudi kwa Mungu.
Leo wako nyumbani hapa, haleluya. Katika namna ile tunasema tunatangaza kufunguliwa kwao kutoka katika uzinzi ambao walikuwa nao, Na kuingia katika uponyaji wa ndoa yao, kuitwa mume na mke kiroho au kiimani. Kuingia katika namna ya kutenda dhambi. Usijifanyize kwamba umeokoka, wala usijifanyize kwamba unamjua Mungu, unaanza kusema kwamba umeokoka. Mungu anasema hakutambui wewe, hakujui wewe. Amen.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba wengi watakuja kusema Bwana, nilikuwa. Mnaingia tena kwa Mungu. Mtakuwa na sala ya toba. Mtasema maneno haya, inua mikono ile juu. Sema, Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
nimekuja mbele zako, nimekuwa mtu mbaya,
nimekuja mbele zako, nimekuwa mtu mbaya,
nimeharifu sheria yako, niliuacha wokovu,
nimeiharifu sheria yako,
Nimeacha wokovu,
nikaingia kutenda dhambi.
nikaingia kutenda dhambi.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Najua ya kwamba
najua ya kwamba
nilistahili adhabu, nilistahili hukumu, kwa sababu mimi nilipoingia kwenye uzinzi sikuona hofu ndani yangu, lakini sasa Bwana,
nilistahili adhabu, nilistahili hukumu, kwa sababu mimi nilipoingia kwenye uzinzi sikuona hofu ndani yangu.
Lakini sasa ee Bwana, naona hofu ndani yangu, najutia ndani yangu.
naona hofu ndani yangu, najutia ndani yangu, ninaomba msamaha, naomba unisamehe.
Ninaomba msamaha, naomba unisamehe,
Usihesabu tena dhambi yangu
sihesabu tena dhambi yangu mbele zako ee Bwana, bali unisamehe, bali unisamehe, unirehemu, uniandike jina langu kutenda mema.
mbele zako Bwana, bali unisamehe, bali unisamehe, unirehemu, uniandike jina langu kutenda mema. Naomba niongoze kushuhudia ule ushuhuda wa kweli uwe ndani yangu, na kinywa changu kitamke ushuhuda kwamba mimi niliyekuwa mwenye dhambi nimepona, nimeokoka,
Naomba uniongoze kushuhudia ule ushuhuda wa kweli uwe ndani yangu, na kinywa changu kitamke ushuhuda kwamba mimi nilikuwa mwenye dhambi, nimepona,
Nimeokoka, niko salama katika jina la Yesu.
niko salama katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kunisamehe.
Asante Bwana kwa kunisamehe.
Asante Bwana kwa kuniponya.
Asante Bwana
kwa kuniponya.
Asante Bwana kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninatamka neema hii juu yao. Wewe Mungu uliyejaa ghadhabu dhidi yao na dhambi ya uzinzi, leo hii umejaa rehema, umejaa upendo, kama vile ilivyoandikwa katika Injili ya Yohana. Mungu aliupenda ulimwengu alipoiona dhambi, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwenye dhambi amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika jina la Yesu ninawapokea ninyi, ninyi wenye kutubu, wenye kumlingana Mungu na kumrejea kwa jina lake yeye mwe hai tena. Usimame katika nguvu ya Roho Mtakatifu, usimame kwa mamlaka ile ya Kristo ndani yako. Bwana akuachilie ndani yako neema yake. Bwana akuachilie juu yako uweza wa kuweza kuwa mtumishi wake, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Purchase your beat today.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona chombo cha sadaka kilikuwa kwa ajili ya mtoto, bado tuna mbariki na yeye. Maana haya.
Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wetu anaitwa Jaiden. Anaitwa Jaiden.
Amekuwa mjanja. Jamani, haleluya. Anaitwa Jaiden. Jaiden. Kwa sababu hiyo Jaiden naye wanamleta wakfu ili Bwana apate kumkumbatia.
Kwa neno lile lile la waleteni watoto wenu wa kwanza wawe katika namna ya utukufu wa Mungu. Najua ili siku 8 yanajumlishwa leo. Sasa siku ya kutakasika, unaona mlivyotakasika leo, mmekuwa ninyi wazazi kutakasika kwa ajili ya kuondokana na utengo, kuondokana na balaa lile la dhambi iliyowatenga. Sasa mmekuwa safi, na wakati mmekuwa safi, sasa mnatutangazia zawadi hii, na zawadi hii tunaipeleka na sisi kwa Bwana mwenyewe. Basi na kwa mamlaka niliyopewa kumkupatia mtoto huyu na kumkubali mtoto huyu kwa jina la Bwana, katika madhabahu hii ninaomba, e Bwana Mungu wa mbinguni, mtoto huyu Jaden amekuja mikononi mwako e Bwana, kwa njia ya mikono ya mtumishi wako sasa, na sadaka ya mtoto huyu Jaden Baba imekuja kwa kumwinulia jina lake kutoka katika mikono ya watumishi hawa. Alikuwa sura yao na alikuwa mfano wao, lakini sasa analetwa kwenye sura yako e Mungu kwa jina la Yesu, analetwa kwenye mfano wako kwa jina la Yesu. Huyu ni Jaden, na ainuliwe mbele zako na madhabahu na sadaka hii. Mpokee kwa taarifa yake na awe wakfu kwako Bwana kupitia madhabahu hii Bwana, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Nimpe sasa mama mtoto. Yeye nenda kwa mama kwa mshike vizuri. Sogea, sogea. Baba, asante kwa ajili ya mama Elizabeth. Asante kwa ajili ya mtoto wake huyu Jaden. Baba, asante kwa kumzalisha vizuri na kwamba amejifungua vizuri na amekuwa salama. Jaden amekuwa mikononi mwake pamoja na mume wake. Utukufu na heshima upewe Mungu unayeweza kuzalisha. Wewe ndiye Mungu mkuu, unastahili sifa. Mtunze huyu mtoto Jaden, mtunze, mlinde pamoja na mama yake. Mafundisho yako yakawe ndio sehemu ya mboni ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunaomba kanisa sasa na ninyi mwape mkono wa heri kwa sababu wame.
Rudi, rudi nyumbani, rudi, rudi kwa Mungu.
Rudi nyumbani wewe, rudi nyumbani, Baba anakutafuta, Baba anakuulizia we, umekwenda wapi we? Umejificha wapi we? Ni nini kimekudanganya mpaka ukaondoka nyumbani? Nyumbani kwa Baba kuna utajiri mwingi, nyumbani kwa Baba kuna uzima tele, nyumbani kwa Baba kuna kila kitu. Rudi, rudi wewe.
Jamani, haleluya. Natoa angalizo au kama tangazo, yeyote aliyemwonyesha kidole Elizabeth au Anton kwamba wewe ni mwenye dhambi, wewe usicheze na mimi, wewe huyu ni nini, na yani na majina mengi mlifikiri mkaita, na kwamba wewe ni mbaya, si nini, wewe siwezi, basi sijui. Sasa ni mtu safi. Sasa kaeni nao kama marafiki, sio kukaa kama maadui. Utaniambia nini wewe? Utanifundisha nini wewe? Mimi sikupendi. Sasa wewe kama hutampenda, Yesu anampenda. Kwa hiyo ametakasika Kwa sababu hiyo tunamwachilia aende shambani mwa Bwana, nawe mpokee. Uliyekuwa unafika mahali una sababu yoyote ya kufiti, yaani ya kugombana naye, yamekuwa safi, itabaki kwako mwenyewe. Usigombane tena, hana dhambi, amesamehewa. Hata kama yapo na mengine kasamehewa, maana si ametubu. Sasa wewe kama utabaki nayo bado na mhukumu, endelea kumhukumu, utapata adhabu mwenyewe.
Uzuri wake umenifanya niimbe, uzuri wake umenifanya nimtukuze Yesu, uzuri wake umenifanya niimbe, uzuri wake umenifanya nimtukuze Yesu. Yesu we, Yesu oh, Yesu we, Yesu oh. Yeah. Amenifanyia amani moyoni mwangu, amenifanyia furaha maishani mwangu, kageuza huzuni yangu kuwa furaha, kageuza kilio changu kuwa kicheko.